Yesu asifiwe na kusalimu tena mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Tunaendelea na somo letu la maombi ambalo tuliliacha kipindi kilichopita, na tuombe tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya upendo wako na uaminifu wako, na kusifu na kuliabudu jina lako takatifu. Uinuliwe, uimidiwe, ubarikiwe, maana unastahili. Asante kwa uaminifu wako juu ya maisha yetu, ambao Mungu mtakatifu, na kushukuru pia kwa ajili ya rehema zako ambazo ni mpya kila itwapo leo. Utukuzwe Mungu Baba, uimidiwe kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, na kukaribisha tena, karibu tuombee katika jina la Yesu. Amen. Na kusalimu tena mwana wa Mungu. Tulikuwa na kipengele tunajifunza kuhusu maombi, uhusiano wa mtu binafsi na maombi na au maombi na umuhimu wake. Kwa hiyo tuliangalia, nikakuonyesha definition ya maombi, lakini tulifika kwenye kile kipengele kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetuombea, kwamba sisi hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakwambia bila kuomba kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho Mtakatifu anatuombea kama apendavyo Mungu. Maana yake kuna saa tunaomba kama tupendavyo, lakini si kama apendavyo Mungu. Unavyoomba kama upendavyo usitegemee majibu, lakini ukiomba kama apendavyo Mungu ndivyo Mungu anajibu. Na Biblia inasema katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana pia nafikiri mlango wa 5 mstari wa 17, anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake anatusikia, na kama anatusikia tujue tuna zile haja tulizomuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ni vizuri sana kabla ya kuomba msii sana Roho Mtakatifu. Na kuna watu wengi wanasema mimi sina Roho Mtakatifu. Naomba niliweke hili swala wazi. Kunena kwa lugha sio kuwa na Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha ni ishara kwamba una Roho Mtakatifu. Kuna mtu ana Roho Mtakatifu na haneni kwa lugha. Kitabu cha Warumi 8:14 kinasema hivi, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu anatupa identity yetu kwa Mungu, kwa utambulisho wetu kwa Mungu, ili kujulikana sisi ni wana wa Mungu, ni roho ya Mungu ndani yetu. Kumbuka nikuambie mwana wa Mungu, tunapookoka Biblia inasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Tunapokuwa tumeokoka tunakuwa tumezaliwa mara ya pili. Tunakuwa hivi hivi kibinadamu, lakini roho ya kwako inazaliwa upya. Kuzaliwa upya maana yake tunaipokea roho ya Mungu mpya ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo roho ni anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanasema wana Roho Mtakatifu lakini hawaongozwi na Roho Mtakatifu. Ni kitu kingine kuwa na Roho Mtakatifu, ni kitu kingine kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha sio kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hapana. Kuongozwa kwa Roho Mtakatifu ni kupokea utaratibu ambao Mungu anaoutaka ufanyike hapa duniani kama kule mbinguni. Kwa kuna watu wanaweza wakawa wananena kwa lugha lakini nje ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Na nikuambie kuna kunena, mimi hata sasa hivi hapo ukinishtua, ukiniambia tu nena kwa lugha, ninaweza kunena kwa lugha. Sijui umenielewa. Lakini kuna ile ambayo Roho Mtakatifu anaisema kwenye Warumi 8:26. Naomba niseme wakati wa kuomba. Wakati wa kuomba iko hii hapa ambayo hiyo roho anakuwa anakuombea. Hii ikoje? Anasema anakuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu ni kweli kama mimi sasa hivi hapa ninaweza nikanena kwa lugha, nikanena tu raba shaka raba yanto, hivyo nimenena. Lakini kuna ile ya kimaombi ambayo ni roho anaomba na roho yangu, anashirikiana na roho yangu, anaomba mbele za Baba. Jua kabisa ile inakuwa tofauti, ni anakuwa anasema mambo ya siri ambayo hata nafsi yangu haitambui, ambayo hata akili zangu hazijui. Endapo tu Mungu atataka nijue, atanipa tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tafsiri huwa inawezekana unapokuwa deeply katika Roho Mtakatifu, huwa unapewa tafsiri. Mimi nimeshamuona Mungu sana katika hilo eneo la tafsiri, huwa anatoa tafsiri. Kwa mwingine anasema ina maana hajui, ndio tunapewaga tafsiri. Kwa saa ngapi? Unapokuwa connected sana na Roho Mtakatifu unapewa tafsiri. Ngoja tuangalie tena kwenye kile kitabu cha Warumi 8, tuanzie hapo tulipoishia kipindi kilichopita. Warumi 8:26 anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Anasema hivi, naye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Maana yake kabla sijaanza kuomba, Roho Mtakatifu anachunguza nia yangu. Kwa mfano, ninataka kuomba kitu fulani, Au let's say tu mtu anataka kuomba labda nyumba ya pili, au nipate gari, au nipate shamba, au mwingine binti niolewe, au mwanaume nioe. Hivyo kabla hujaomba, let's say upate gari, Mungu anaangalia nia yako ya kuomba gari nini? Nia ya kuomba gari nini? Nikipita watanikoma. Don't expect it mapema. Mpaka nia ibadilike. Mungu hajibu matakwa yako, Mungu anajibu mapenzi yake. Naomba niseme tena, Mungu hajibu matakwa yetu, Mungu anajibu mapenzi yake. Maana yake chochote Mungu anachokupa anataka utumie sawasawa na mapenzi yake. Mapenzi yake ni yapi? Utumie kwa kumrudishia utukufu. Utumie vipi? Kama anavyotaka kule mbinguni, akuone na tabia hiyo hiyo ulivyokuwa huna na akikupa aone unampendeza. Ulivyokuwa huna akikupa aone unyenyekevu wako. Ulivyokuwa huna akikupa akuone unamtegemea. Ulivyokuwa huna akikupa aone unaheshimu wengine. Ulivyokuwa huna akikupa aone una uwezo wa kusaidia wengine. Alivyokuwa huna akikupa akuone ibadani katika jina la Yesu. Kwa Mungu huwa anachunguza nia. Naomba tuende kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Pili. Niliishia hapo, I remember last time kwamba niliishia Nyakati wa Pili, jinsi wakati tunaomba na kuna mstari ambao tumezoea kuusimamia, nikakwambia hata kwenye toba, hata kwenye toba kuna mtu anasema mimi je, toba Roho Mtakatifu? Wakati tunaomba mwalimu, tumefundishwa kwamba saa ya maombi ingia kumshukuru Mungu. Wana hiyo hata mimi nimefundishwa sana hiyo. Shukuru Mungu. Ukishamaliza kumshukuru Mungu, omba toba. Ukishamaliza kuomba toba, sijui kamata wakuu anga. Ni sawa, hawajakufundisha vibaya, lakini hivyo hivyo kwenye mfumo huo huo mtangulize Roho Mtakatifu. Kwenye mfumo huo huo mtangulize Roho Mtakatifu. Maana yake before shukrani mtangulize Roho Mtakatifu. Na kwenye shukrani ukimtanguliza Roho Mtakatifu, atakuonyesha kila kitu cha kufanya, cha kupaswa kumshukuru Mungu. Maana yake watu wengi pia hata tumshukuru Mungu vya kutosha. Kwa nini? Kiwango cha shukrani kinaamuliwa na aina ya moyo uliotendewa. Maana yake mtu anayeshukuru lazima awe na kumbukumbu Mungu alipokutoa, Mungu alichokufanyia, Mungu alipokufikisha, na uone Mungu anapokupeleka. Maana yake ukiwa na Roho Mtakatifu atakuonyesha shukrani Mungu alipokutoa, shukrani Mungu aliyofanya mengine hata kabla hujaomba. Sijui umenielewa? Shukrani mahali Mungu alipokufikisha, njia alizokufikisha. Mbona utashukuru sana mpendwa? Mbona utaomba? Kuna watu wanasema hatujui hatuombi. Mbona utaomba? Mshirikishe tu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Okay, narudi kwenye Nyakati ni kuonyeshe kitu jinsi ya toba. Nasoma ule mstari ambao tumeuzoea kwa kweli wapendwa, hata kwa kichwa tunausoma, kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa 14. Nyakati wa Pili sura ya 7, nilianzia hapo nikuonyesha. Anasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nikakwambia last time, mstari huu usimwambie Mungu. Mungu anataka kuona utendaji wa hili neno wakati unaomba. Anasema kwenye Yohana 1:14, naye neno akafanyika mwili, na huyo neno akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Mungu, amejaa neema na kweli. Wakati wa kuomba, Mungu anataka kuona lile neno lililofanyika mwili kwako. Kuna watu wanamuhubiria Mungu, mmesema ni sawa, lakini huwezi kumwambia Mungu ikiwa watu wako. Nilikwambia watu gani? Saa hiyo unaomba ni wewe, hamna mtu mwingine. Kwa hiyo ikiwa mimi mtu wa Mungu nimeitwa kwa jina la Yesu, napaswa kufanya nini? Namba moja, napaswa kujinyenyekeza. Napaswa kufanya nini? Kujinyenyekeza. Nikakwambia unaanzaje kujinyenyekeza? Huwezi kujinyenyekeza, hatua ya kujinyenyekeza bila kupata kutafakari. Hagai 1:7 anasema zitafakarini njia zenu. Maanake kiwango cha tafakari kinakupeleka kwenye unyenyekevu. Na kwa nini anakuambia jinyenyekeze? Unatakiwa ujinyenyekeze kwa sababu Mungu anasema nawapa neema wanyenyekevu.
Maanake hupaswi kuomba bila kuwa roho na kuwa na roho ya neema na kuomba. Maanake unapojinyenyekeza inasababisha Mungu anakuachilia ile Zekaria 12:10, anasema nami nitawamwagieni roho ya neema na kuomba. Kwa hiyo kwenye kujinyenyekeza unaachiliwa roho ya neema na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi sana, Mungu atusaidie katika jina la Yesu, tunaingiaga kuomba vibaya hapa. Tunaanza kumwambia Mungu umesema nitajinyenyekeza. Unamwambia Mungu umesema nitajinyenyekeza wakati wewe hujinyenyekezi. Unatakiwa ujinyenyekeze, sio umwambie Mungu umesema nitajinyenyekeza. Ni sawa amesema, anataka akuone sasa. Akuone sasa wewe muombaji ukijinyenyekeza. Kwa hiyo mimi saa hiyo anasema nijinyenyekeze. Kwa hiyo pale unapojinyenyekeza Mungu, maana yake sio umwambie Mungu umesema. Mungu anataka aone kitendo cha unyenyekevu. Kitendo cha unyenyekevu kitasababisha Mungu akumwagie neema ya kuomba. Neema ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitafuata kipengele cha pili. Anasema watajinyenyekeza, anasema na kuomba. Kwa hiyo ukishamwagiwa roho ya neema, sasa anaitwa roho ya neema ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Maana yake utaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, Roho Mtakatifu atakuelekeza hapo hapo kutafuta uso wa Mungu. Na ukishafikia kwenye hichi kipengele, Roho Mtakatifu baada ya kuomba, hivi vyote sio vinatimia saa unaomba. Hivi vyote sio vinatimia saa unaomba. Ni vipengele vichache tu vinatimia saa unaomba. Kipengele cha kuacha njia mbaya sio saa ya kuomba. Kipengele cha kuacha njia mbaya ni changamoto baada ya maombi. Acha kile kibaya ili Mungu asikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wanafikiri kwenye kumhubiria Mungu, umesema nikijinyenyekeza, nikaomba, nikatafuta uso, nikaacha njia. Mungu hataki kusikia hivyo. Mungu anachotaka aone utendaji wa hili neno kama muombaji unalifanyia kazi. Maana yake ukishamaliza kuomba, kutafuta uso ni kutafuta uso, maana yake nini? Biblia inasema hivi kwenye Zaburi ya 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Maana yake kutafuta uso wa Mungu, tafuta mapenzi ya Mungu. Kutafuta uso wa Mungu, kutaka Mungu, jifunze kutafuta Mungu. Kwenye kutafuta uso wa Mungu kuna kusoma neno, kutafuta uso wa Mungu kuna kufunga, kuna kuomba. Sijui umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo si vyote utavifanya saa unaomba. Vingine baada ya kuomba, hizi process zinatakiwa ziendelee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Na anapokusema njia mbaya, wewe unamwambia Mungu umesema nitaacha njia mbaya, no way out. Anataka anione mimi mabadiliko yatakayoletwa na kiwango changu cha maombi. Maana yake nianze kuacha njia mbaya. Maana yake nikishaanza kuacha njia mbaya, kipengele kinachofuata Mungu anasema hivi, ndio anasamehe. Ndio anafanya nini? Anasamehe. Akisha samehe dhambi yetu ndio anaponya. Sasa watu wengi tunatamani Mungu afanye vitu instantly, wakati sisi hatufuati anachokifanya. Ni lazima ufuate anachokifanya ndipo na yeye atende. Nafikiri paka hapo itakuwa imekusaidia sana kidogo katika jina la Yesu. Na macho yako ya moyo yatiwe nuru uweze kufanya katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo mwana Mungu, kipindi kilichopita ndicho nilichoishia hapo, na naomba niendelee mbele kidogo. Waefeso 3:20. Tunadili na muombaji, maombi na muombaji. Waefeso 3:20. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, yote inahusiana na kuomba. Waefeso sura ya 3, maanake ni mistari ambayo tumezoea kuisimamia na tumezoea kumwambia Mungu. Anasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake kiwango chako cha kujibiwa maombi kinategemea na kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako. Amesema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makuu mno kuliko tuombavyo au tuwazavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake kuna kiwango cha nguvu Mungu anakitaka ndani yako, plus nguvu zake.
Iziko tu majibu ya maombi yako. Watu wengi tunataka Mungu atumie nguvu zake. Ndio maana anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako pia kinaamua kiwango cha kujibiwa maombi. Kwa ni vizuri kabisa usiwe tu Mkristo wa kawaida, kuwa Mkristo mwenye nguvu za Mungu. Kuwa Mkristo mwenye nguvu za Mungu. Maanake nguvu za Mungu zinahitajika kwenye kujibiwa maombi. Nguvu za Mungu zinahitajika wakati unaomba. Mwenyewe anasema atukuze aweze kufanya mambo makuu mno kuliko tunavyoomba. Anaangalia nini? Kiwango cha nguvu za Mungu ndani yake. Maanake kiwango cha nguvu kinaamuliwa pia na kujibiwa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu wanasema mbona Mungu ajibu, mbona Mungu amechelewa? Kuna wakati kuna kiwango cha nguvu zinahitajika ziongezeke ndivyo ujibiwe. Maanake Biblia pia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Nguvu zipi? Si za ugali, za roho. Bwana Yesu asifiwe. Maanake pia kujibiwa maombi kuna uhusiano mkubwa sana na kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako. Kwa hiyo mwana wa Mungu ni vizuri pia, kuna wakati saa nyingine Mungu hakujibu, anaacha nguvu zake ziongezeke ndani yako. Kwa kiwango cha nguvu za Mungu zinavyoongezeka ndivyo unavyojibiwa maombi. Kwa hiyo pia kiwango cha nguvu za Mungu zinavyoongezeka ndivyo mabadiliko yanayotokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwana wa Mungu tunahitaji pia nguvu za Mungu. Kuna wakati tu si unatakiwa uingie kumuomba Mungu mahitaji, ingie kumuomba Mungu nguvu zake. Sio kila saa naenda kamuombe Mungu mahitaji. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu ambacho cha Luka anasema hivi, hakuna mzazi ambaye mtoto wake akimuomba mkate atampa jiwe, akimuomba samaki atampa nyoka. Akasema si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni anawapa kipawa chema, anawapa nini? Roho wake Mtakatifu. Wewe unafikiri kuna saa unaweza ukamuomba Mungu, Mungu akujibu, lakini Mungu anakujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Hujawahi kujiuliza, nimeomba Mungu anipe mume, nimeomba Mungu anipe kazi, lakini Mungu anipi kazi, ananipa nini? Nguvu za Roho Mtakatifu. Ujiulize kwa nini anakupa nguvu? Maana yake kinachohitajika kwako sio kwanza majibu, nguvu. Nguvu za Mungu. Maana yake nguvu za Mungu zitasababisha kujibiwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, katika jina la Yesu tunamhitaji sana Mungu na nguvu zake. Ukiwa muombaji usikurupuke. Usikurupuke kwamba kila kitu ukaanza kulalamika, mbona Mungu anijibu, mbona Mungu hafanyi. Kiwango cha nguvu. Angalia, amesema anajibu kuliko wewe unavyoomba, kuliko unavyowaza, lakini kupitia nini? Nguvu itendayo kazi sio kwa mchungaji wako, itendao kazi sio kwa mtumishi anayekuombea, itendao kazi sio kwenye wana maombi wenzako, itendao kazi ndani yako binafsi. Kwa hiyo pima kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako na kile unachokiombea. Kwa hiyo maana yake kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako kina uwezo mkubwa sana kuamua kwa majibu ya maombi yako katika jina la Yesu. Nataka niangalie kitu kimoja hapo, tukiangalie tena kwa ufupi sana. Uhusiano wa mawazo yako na maombi yako. Uhusiano wa mawazo yako na maombi yako. Kwa nini? Yaani tujiulize kama swali. Kwa nini Mungu amesema kwenye hii Waefeso 3:20 yeye anajibu kuliko vitu viwili, kuliko tunavyoomba, kuliko tunavyowaza. Umeshawahi kujiuliza hilo swali kama muombaji? Maana yake vitu viwili muhimu kwa muombaji, maombi na mawazo yako. Maombi na mawazo yako. Watu wengi wanafikiri Mungu anajibu tu maombi. Amesema vitu viwili, kuliko unavyoomba, kuliko unavyowaza. Kwa nini Mungu anasema kwenye kile kitabu cha Isaya 65, Isaya 65, kwenye kitabu cha Isaya 65, umeshawahi kujiuliza kwa nini Mungu anasema na itakuwa ya kabla wewe hujaomba, yeye anajibu, na itakuwa katika kunena, yeye atasikia. Umeshawahi kujiuliza hilo swali? Kwamba kabla hujaomba yeye anajibu, na itakuwa hata katika kunena. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema kabla hujanena. Kabla Biblia za Kiingereza anasema kabla hujanena, yeye anakuwa amejibu. Sasa utakuwa kwenye state gani au utakuwa kwenye mazingira gani Mungu ili akujibu? Mawazo.
Mawazo ndo tunarudi pale kwenye Waefeso 3:20. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makuu mno kuliko tuombavyo au tuwazavyo, kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yetu. Maana yake nguvu ya mawazo, mawazo yana nguvu. Na nikwambie mpendwa, katika jina la Yesu, mawazo sisi tunayoyawaza kwa Mungu yanatoa sauti. Mimi nikiwaza hapa kwa Mungu ni kama ninazungumza ndani. Kwa Mungu ni kama ninatoa sauti. Kwa Mungu ni kama ninatoa sauti. Kwa Mungu ni kama ninatoa sauti. Umeshawahi kujiuliza kwenye kile kitabu cha Ayubu 22, hebu tusome hapo kidogo. Ayubu 22 mstari wa 28. Angalia, anasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Angalia, nawe utakusudia neno nalo litathibitika na kwako, na mwanga utaziangalia njia zako. Umeshawahi kujiuliza unakusudia wapi? Kwenye mawazo. Kwenye mawazo. Ndio maana Mungu anachunguza sana mawazo. Mawazo yako yana umuhimu mkubwa sana mbele za Mungu kama muombaji. Usiwe tu unaruhusu kila wazo linapita ndani yako. Mawazo mazuri ni kama maombi. Unaweza ukawa umekaa unawaza, Mungu akajibu kile ulichokiomba. Unasema yani nilikuwa tu kwenye kuwaza Mungu akanijibu. Yani nilikuwa hata sijaomba nimeshangaa Mungu kanifanyia. Sio umeshangaa, mawazo. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makuu mno kuliko tuombavyo au tuwazavyo. Kwa hiyo mawazo yana umuhimu mkubwa sana kwa muombaji katika jina la Yesu. Hebu tuangalie kile kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Sasa ninaanza kufundisha na nitaenda kidogo kwa spidi kidogo sana ili tuweze kumaliza hichi kipengele cha leo, alafu Mungu atusaidie tuingie kipengele kingine katika jina la Yesu. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Ngoja nisome katika jina la Yesu. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu alimwambia Joshua mambo haya. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8 anamwambia, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Huyu ni Mungu anamwambia Joshua. Mawazo ni nini? Mawazo ni kutafakari. Mawazo ni tendo la kufikiria au la kuzingatia jambo fulani. Mawazo ni tendo la kufikiria au la kuzingatia jambo fulani. Sikiliza sasa, Mungu akamwambia Joshua. Joshua, unaweza ukamwangalia Joshua kipindi chake akiwa na huduma na Musa. Unaweza ukamwangalia vizuri Joshua kipindi akiwa anafanya huduma na Musa kama msaidizi wa Musa. Wakati Joshua yuko na Musa, Joshua alikuwa muombaji sana. Hata wakati Musa anaenda kwenye mlima kuomba, Joshua alikuwa anaenda kuomba na Musa. Na kuna wakati ukisoma kitabu cha Kutoka, unaambia Musa alikuwa anamaliza kuomba, lakini Joshua alikuwa anabaki hemani. Maana yake Musa anamaliza kuomba, lakini Joshua alikuwa anabaki kwenye maombi. Kipindi cha huduma Joshua akiwa na Musa, Joshua alifanya huduma yake sana kupitia maombi pamoja na Musa. Lakini Mungu baada ya Musa kufa, Joshua anakuja kuipokea huduma peke yake. Mungu anamkabidhi Joshua ya kutawala na kumilikisha Israeli miliki yao. Maanake Musa alifanya kazi ya ukombozi, Joshua akafanya kazi ya kumilikisha Israeli miliki yake. Ndio maana tunamuona Mungu wakati anasema na Joshua akamwambia, kila mahali nyayo zako zitakapokanyaga nimekupa kuwa kwako. Hiyo ni Yoshua 1:3. Mstari wa 5, Mungu anamhakikishia Joshua hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Akamwambia, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Sikiliza nikwambie, kama alivyokuwa na Musa ndivyo atakavyokuwa na yeye. Alikuwa sana na Musa, na Musa alikuwa ni muombaji. Sijui umenielewa? Musa alikuwa ni muombaji na Mungu alikuwa anamuita Musa mara kwa mara mlimani. Mungu huyu huyu aliyetenda na Joshua na Musa ndio Mungu huyu huyu anatenda na Joshua. Wakati Mungu anatenda na Musa, Mungu alikuwa anatenda na Musa sana, alikuwa anamuita kuomba. Lakini tizama kipindi cha Joshua, Mungu anampa maagizo ya Joshua, anamwambia wewe Joshua, chukua hichi kitabu cha Torati alichokuwa nacho Musa, nilichompa Musa, kazi yako wewe tafakari. Maanake wewe soma haya maneno, yasikutoke kinywani mwako, Lakini pia yatafakari. Maanake tumia muda mwingi kumeditate ili neno. Akamwambia ndipo utakapostawi sana na ndipo utakapofanikiwa sana kwenye njia zako. Umeona tofauti? Mungu hajamwambia Musa omba haya maneno. Amemwambia wewe atafakari. Muda gani? Mchana tafakari. Muda gani? Usiku tafakari. Ukiwa kwenye kazi yako tafakari. Ukiwa unapigana tafakari. Ukiwa unaenda kumilikisha miliki yao tafakari. Ndipo utakapositawi sana na ndipo utakapoifanikisha sana njia yako. Kutafakari nini? Maana yake yawaze haya maneno, yawaze kwa kina, yawaze kwa kina. Maana yake kwenye kuwaza kwa kina ndipo kuna ufunuo. Na Ukristo mpendwa ni ufunuo. Ukristo si tu tuseme tu kwa sababu mimi ni Mkristo. Ili Ukristo wako uwe na ladha, ili huduma yako iwe na ladha, kinachoweka ladha ni mafunuo. Kinachotutofautisha watu wengi ni mafunuo. Kwa hiyo Joshua alikuwa anahitaji mafunuo kwenye hii huduma ya kutawala na kumiliki. Kwenye huduma ya kutawala na kumiliki. Ndio maana unaona hapa mbele anapofika kuingia Jordan, unafikiri alikuwa anapata wapi hizi njia? Haujawahi kumuona anaingia kuomba, anaingia tu kutafakari, anapata majibu kwamba tanguliza makuhani mbele, wachukue sanduku, wapite kwenye mto. Mto umefurika, usitangulie wewe, hata kama umepewa nguvu ya kumilikisha, usitangulie. Sheria utanguliwe na makuhani. Umeshawahi kujiuliza mwana wa Mungu wewe? Wewe unatakaga kufanya kila kitu peke yako. Umeshawahi kushirikisha makuhani? Umeshawahi kutafuta makuhani katika jambo gumu? Kila jambo gumu, tulia chini, tulia chini na Mungu. Mungu ana njia ya kila eneo kutoka katika kila jambo gumu. Lakini naomba nikwambie mpendwa, katika jina la Yesu, alivyotoka fulani sivyo utakavyotoka wewe. Alivyopita Musa sivyo alivyopita Joshua. Musa alikuwa anafanya huduma yake kwenye maombi. Joshua alikuwa anafanya through meditation, yani kutafakari. Kwa hiyo kwenye kutafakari Mungu akawa amemwambia ndipo utakapostawi na kufanikisha njia. Maanake njia ya kupita Jordan alipata kwenye kutafakari. Akamwambia hivi, makuhani watangulie mbele. Hata kama nimekupa mamlaka, hata kama nimeweka mamlaka kwenye miguu yako, kila utakapokanyaga, sio tu wewe utakanyaga, watatangulia makuhani kukanyaga na wewe utakanyaga. Umeona? Baada ya makuhani kukanyaga na Joshua kakanyaga, Biblia inatuambia maji yaligawanyika, wakapita. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema mto ulikuwa umefurika sana. Akamaliza zoezi la mto Jordan, Mungu anamwambia kuna kuingia Jericho. Kumbuka Mungu akamwambia nimeweka mamlaka kwenye miguu yako, lakini ili ujue jinsi ya kutumia hiyo mamlaka, tafakari. Hasa kila kitu sio Mungu anajibu kwenye maombi. Ndio maana amesema atukuzwe awezaye kufanya mambo makuu mno kuliko tuombavyo au tuwazavyo. Kuna vitu Mungu anakujibu kwenye kumeditate. Kwenye meditation Mungu anakupa njia za kufanya mambo. Kwenye meditation Mungu kuna nguvu ya uumbaji. Kwenye kuwaza kuna mambo mapya ndio Mungu anadondosha kwenye mawazo. Umeshawahi kujiuliza? Ndio maana anasema nayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mema na ya amani. Kwenye kuwaza Mungu ndo anaweka wazo lake analokuwazia pale mbinguni ili na wewe ulifanye hapa duniani katika jina la Yesu. Kwa hiyo ndio maana kwenye ikaingia kwenye hatua ya pili, kamaliza huduma ya kwanza ya Jordan, anaingia hatua ya pili Jericho. Mungu anampa njia, anamwambia zunguka. Kuzunguka ni mara 7. Na anampa siku ya kwanza fanya hivi, siku ya pili fanya hivi, siku ya tatu fanya hivi, siku ya nne fanya hivi, siku ya 7 mtafanya hivi na hivi. Kapatia wapi nguvu? Tafakari. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Tafakari. Watu wengi tunapenda kuomba sana, lakini hatunaga muda wa kutafakari. Umeshawahi, kuna mtu anamaliza kuomba, akamaliza rededededede, akisema amen, ananyanyuka anakimbia nje, aliacha chakula jikoni, anakimbilia kugeuza chakula. Sometimes you need to put everything aside. Lakini kwa ajili ya nani? Mungu. Ukishamaliza, take time. Mpe Mungu muda 5 minutes. Mpe Mungu muda 10 minutes. Mpe Mungu muda dakika 20, 30, hata kama ni lisaa, tumia kutafakari. Ndipo mambo mapya yanatokeaga hapo. Waombaji wengi mkimaliza maombi mnakurupuka, mnakimbia. Tunakosea, tunakosea, tunakosea. Joshua, Mungu akamwambia tafakari. Kampa Jericho.
Anaingia Yeriko. Ameingia Yeriko, Mungu akamwambia kuna kahaba kule usimuue. Zote amepata kwenye meditation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, kwa nini kuna nguvu kwenye mawazo? Umeshawahi kujiuliza kwenye kile kitabu cha Mwanzo 6? Hebu tuangalie hapo. Mwanzo 6. Mwanzo 6. Watu wengi sijui kama mlishajua Mungu kwa nini aliteketeza kipindi cha Nuhu. Kwa Nuhu walikuwepo hawana tabia kama za Sodoma, lakini wao ndo walianza kupigwa. Mwanzo 6 kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Ngoja nisome. Anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni ya makubwa kila siku analowaza moyoni mwake. Ni baya tu analofanya nini? Analowaza. Mungu ameona nini? Ngoja nirudie mstari wa 5. Anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na ya kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi ya kuwa amemfanya mwanadamu duniani akahuzunika moyo. Bwana akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, maana na gairi ya kuwa nimewafanya. Yaani Mungu amekasirika, anataka kumaliza viumbe vyote, ndege wa angani na vitambaavyo. Kwa nini? Mawazo mabaya ya mwanadamu. Umeshawahi kujiuliza kwa nini kile kitabu cha Mithali 3:29 Mungu anasema usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nawe na kujiona salama? Mungu anakataza usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nawe na anajiona kuwa salama, kwa sababu mawazo mabaya Mungu anayasikia na ni machukizo mbele za Mungu. Umeshawahi kujiuliza Mungu akamwambia wanaume, ukimwangalia mwanamke ukimtamani umekwisha kuzini naye. Hazini naye popote, hazini naye baa, hazini naye guest, hazini naye nyumbani kwake. Anazini naye wapi? Kwenye mawazo. Maanake chanzo cha kila uharibifu ni kwenye mawazo. Ukiweza kushinda eneo la mawazo, umeshinda mlango mkubwa sana wa shetani. Ukiweza kushinda mlango mkubwa sana wa mawazo, mlango mbaya wa mawazo, mawazo mabaya, umeshinda mlango mkubwa sana wa shetani. Shetani ili aweze kupita, anapita kwako kwa mawazo. Kabla mtu hajaenda kuiba, anapanga dili kwenye mawazo. Kabla mtu hajajiua, watu wangapi wameshakaa ndani mwao wanawaza, anafikia conclusion, wacha ninywe sumu. Wangapi tumewaona? Mtu anakaa anawaza, anafikia conclusion, wacha nijirushe gorofani nianguke chini nife. Yameanzia wapi? Mission yote kwenye mawazo. Ndio maana kwenye Mwanzo 6:5 Mungu akamwambia mwanadamu, najuta kumfanya mwanadamu kwa sababu kila kusudi analowaza moyoni mwake ni libaya. Mawazo mabaya yanamuondoa Mungu. Mawazo mabaya yanafungia uwepo wa Mungu nje. Mawazo mabaya ni mlango wa shetani kuingia ndani ya mwanadamu. Mungu anasema kwenye kile kitabu cha Zaburi, anasema wacha angalie kama yuko mwanadamu mwenye akili anamtafuta Mungu. Mawazo ni lango, akili ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwana wa Mungu, mawazo yako, kama akasema nimfutilie mbali mwanadamu. Kipindi kile cha Nuhu, Mungu akamwambia, baada ya Mungu kupitisha maji, akaachia chemchemu na vijito chini na mvua kubwa, baada ya kumaliza kuteketeza kila kitu, Mungu akarudi akaongea na Nuhu akamwambia, kuanzia sasa nafupisha siku za mwanadamu, nitazifanya kuwa 120. Turudi kufanya calculation. Mwanadamu wa kwanza alikuwa na miaka 960, kama sio ni 960, 962, Methusela. Chukua 960 minus 120 is equal to 840. Mwanadamu amenyang'anywa miaka 840 kwa ajili ya mawazo mabaya. Dhambi ya mawazo ndio ya kwanza kumnyang'anya mwanadamu miaka. Wewe umeshawahi kujiuliza mawazo mabaya ya kwako mangapi yameondoa uwepo wa Mungu ndani yako? Mawazo mabaya ya mangapi yamekuharibia mbele za Mungu? Kuna watu tu akikaa anamwaza mwenzie vibaya, anawazia watumishi wenzie vibaya, anawazia Wakristo wenzie vibaya. Mtu anakuja kanisani mnamwaza vibaya, mtu akitajirika mnamwaza Freemason, mtu akifanya hichi mnamwaza mchawi, mtu akifanya jamani, Biblia imekuonya usiwaze mabaya juu ya jirani yako na anajiona kuwa salama mbele zako. Watu wangapi tunamkosea Mungu kwa kuwazia vibaya?
Ni watumishi wangapi tunawaziana vibaya? Wewe unanitazama, wewe mwenyewe unanitazama. Watu wangapi watumishi kwa watumishi mnawaziana vibaya? Watu wangapi Wakristo kwa Wakristo tunawaziana vibaya? Watu wangapi wafanyabiashara kwa wafanyabiashara mnawaziana vibaya? Hata ndugu mmefika hatua mnawaziana vibaya. Kuna watu wengine mnaenda kwenye maombi, unafika kule kwenye maombi unaambiwa mchawi, kule kwenu kuna uchawi. Moja kwa moja unaanza kuwazia ndugu zako ni wachawi, mama yako ni mchawi, baba yako ni mchawi. Jamani, Mungu atusamee sana. Kwa badala ya Mungu akukupa thawabu, Mungu anakupa adhabu kwa sababu ya mawazo mabaya. Kama kipindi cha Nuhu aliadhibiwa kwa mawazo, wewe umeshawahi kujiuliza sisi huku duniani mara ngapi tunajiwazia kwa mawazo mabaya, mawazo mabaya. Hebu tuangalie Mungu anasemaje kuhusu mawazo. Yeremia 29:11 anasema, nayajua mawazo ninayowazia ni mawazo mema na ya amani. Hilo neno sitasoma, twende kwenye Isaya 55. Mungu anamwambiaje Isaya kuhusu mawazo? Mungu anamwambiaje Isaya kuhusu mawazo? Mungu anamwambiaje kuhusu Isaya kuhusu mawazo? Ujue mawazo yana nguvu mpendwa. Muombaji kama muombaji, katika kitu unatakiwa uchunge pia ni mawazo, sio tu maneno. Mwingine anasema atakaye kumpenda kuona siku njema azuie ulimi wake usinene hila. Si ni sawa? Lakini pia tu kama unaweza kuzuia ulimi huku ndani unawaza vibaya, hauna tofauti na anayeongea, kwa sababu mbele za Mungu mawazo yako ni kama umeweka tu loud speaker, Mungu anayasikia. Kwa hiyo Isaya 55 mstari wa 7 na wa 8, ngoja nisome. Anasema mstari wa 6 na anzia mstari wa 7. Mstari wa 6 na wa 7 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni Bwana maadamu yu karibu. Angalia mstari wa 7. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana. Anasema mtu asiye haki aache mawazo yake na amrudie Bwana, naye atamrehemu, naye arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana yake mawazo mabaya yanakufanya usihesabiwe haki. Ndio maana nasema mtu asiye haki na aache mawazo yake mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, jifunze kushinda mawazo mabaya, jishinde kushinda mawazo mabaya. Hebu tumwangalie Daudi na eneo la mawazo. Zaburi ya 27. Zaburi ya 27, Zaburi ya 27, kuna kitu pale Daudi alisema. Alisema kitu ambacho watu wengi sana wanapenda kusema hili neno. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana na ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Unafikiri Daudi alisema akae kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni? Akae katika uwepo wa Mungu, adumu katika uwepo wa Mungu. Maanake anapodumu katika uwepo wa Mungu atatafakari uzuri wa Bwana. Unapokuwa na uwepo wa Mungu, hata mawazo yako yanaweza kuwa controlled. Kukontroli na nani? Na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kumtafakari Mungu kunaleta uwepo wa Mungu. Kwenye tafakari tu kunaleta uwepo wa Mungu. Kwenye mawazo kuna uwezo kuleta uwepo wa Mungu. Kama vile mawazo mabaya ni mlango wa kumleta shetani, mawazo mazuri ni mlango wa kumkaribisha Mungu. Angalia kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 63 mstari wa 6, Daudi akasema anataka mtafakari Mungu makesha yote ya usiku. Ngoja nikuulize swali mpendwa unayenitazama. Usiku usingizi ukikatika unawazaga nini? Nasikia kuna mtu yuko hapa wakati nafundisha anaguna tu anafanya Wewe usiku usingizi ukikatika unawaza nini? Mwingine anawaza rejesho, mwingine anawaza watu waliomfanyia ubaya mchana kutwa, mwingine anawaza walionisema vibaya, mwingine anawaza wanaonichafua vibaya. No, Daudi akasema natamani nikutafakari wewe Mungu makesha yote ya usiku. Kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 48, ngoja nisome hiyo. Ngoja nisome hiyo. Usingizi ukikatika wewe unawaza nini usiku? Mwingine usingizi ukikatika anaangalia simu yake kama ina bando, anaingia TikTok. Usingizi ukikatika anaingia Instagram. Usingizi ukikatika anaingia Facebook. Daudi anasema akamtafakari Mungu usiku wote. Angalia mstari wa 148 tena. Zaburi ya 149, 119 mstari wa 148. Akasema hivi, macho yangu yalitangulia makesha ya usiku ili kuitafakari ahadi yako. Yaani yeye usiku mwenzetu usingizi ulikuwa ukiisha, Daudi usingizi ukiisha anatafakari, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wewe unatafakari nini? Unatafakari nini? Madeni. Unatafakari mapito. Tafakari ahadi za Mungu. Bwana umesema hutaniacha wala kunipungukia, utakuwa pamoja nami mpaka utimilifu wa dahari. Tafakari hayo, mtafakari Mungu.
Mtafakari Mungu. Unafanyaje ili uweze kushinda eneo la mawazo? Ngoja nikwambie unafanyaje ili uweze kushinda eneo la mawazo mabaya. Wagalatia 5 mstari wa 24, maana kama muombaji ni lazima ushinde eneo la mawazo. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24 anasema hivi. Unafanyaje ili uweze kushinda eneo la mawazo? Anasema, na hao walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kushinda mawazo mabaya, peleka msalabani mawazo mabaya. Wala usimwogope kumwambia Mungu mimi nawaza vibaya. Mwambie Mungu, jamani Mungu, mimi nawaza vibaya na yaleta mawazo yangu msalabani katika jina la Yesu. Yapeleke mawazo yako mabaya msalabani, usibaki nayo, mpelekee msalabani. Anasema tunasulubisha tamaa zetu na mawazo yetu mabaya wapi? Peleka msalabani. Yesu alisulubiwa wapi? Msalabani. Mrudishie hayo mawazo msalabani katika jina la Yesu. Okay, hatua ya pili, unashindaje eneo la mawazo? Wakorinto wa pili sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10, ni kuonyeshe kushinda mawazo. Unashindaje mawazo mabaya? Maana mwingine anasema sawa, umetufundisha tunashindaje? Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 anasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome zipi? Angalia mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana. Ombea mawazo yako, ombea, achilia damu ya Yesu kwenye mawazo, kamata kila fikra na kila ngome ya mawazo mabaya. Very simple. Mawazo mabaya, achilia damu ya Yesu. Kwanza omba toba kwa ajili ya mawazo mabaya. Namba 2, achilia damu ya Yesu kwenye mawazo yako. Namba 3, kamata kila fikra na kila ngome ya mawazo mabaya ijinuayo kinyume na elimu ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Hatua ya tatu, hatua nyingine, Zaburi ya 19. Zaburi ya 19 ni kuonyesha kitu hapo. Ombea mawazo yako. Mstari wa 14 anasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana wangu na Mwokozi, e Bwana wangu, mwamba wangu na Mwokozi wangu. Ombea mawazo yako, peleka mbele za Mungu, mwambie Mungu, nayaombea mawazo yangu yapate kibali mbele zako, mwamba wangu na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Sifa na heshima na utukufu ni ya kwako kupitia damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye anasikia. Asante Mungu ambaye umetupa neema na kibali. Tumetambua mawazo yetu kama waombaji yana umuhimu sana mbele zako. Mungu Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako na mtu huyu anayetazama, tunaomba toba na rehema juu ya mawazo yetu mabaya. Turehemu kwa kujiwazia vibaya, turehemu kwa kuanzia wenzetu vibaya. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, naitisha damu ya Yesu ya agano ikapite juu ya mawazo yetu. Mungu, tutakase mawazo yetu kwa jina la Yesu Kristo. Na kamata kila fikra na kila ngome jina kinyume na elimu ya Mungu, sawa sawa na Wakorinto wa pili 10:5. Umesema ingawaje tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Na kamata kila fikra na kila ngome ya mawazo mabaya katika jina la Yesu. Na amuru kila mawazo yangu Mungu yapate kumtii Kristo katika jina la Yesu, na mawazo ya mtu huyu yakapate kumtii Kristo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mawazo ya mioyo yetu yapate kibali machoni pako na maneno ya vinywa vyetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Damu ya Yesu ikufunike katika jina la Yesu. Tuonane kwenye kipindi kijacho. Amen.
Hadi mwisho wa dahari.